Mambo vipi? Leo nataka nikupe habari njema kabisa kwa wewe uliyehangaika na magonjwa, umesumbuka sehemu mbalimbali na hujapata kutibiwa. Fika kwa Dr. Paul Kaisi, anatibu magonjwa yafuatayo: presha, kisukari, vidonda vya tumbo, tezi dume, uvimbe kwenye uzazi kwa kina mama, saratani, kansa kuanzia stage 1 hadi stage 3. Pia anatibu sickle cell, seli mundu, mimba zinazoharibika. Pia kwa wanawake wanaohangaika kupata watoto, fika kwa Dr. Paul Kaisi. Dr. Paul Kaisi anapatikana kwenye namba zifuatazo: 0766757850. Narudia, 0766757850. Fika kwa Dr. Paul upate kutibiwa, utanishukuru baadaye.
Na umesema kwamba kingine ni shida.
Yaani fundi masipoko haya hajakaa vizuri nini peda nini. Yaani hii imeharibika ovyo ovyo tu. Yaani ikai sawa.
Ah. Na umesema una haraka.
Haraka sana. Yaani mimi kuna sehemu naelekea, kuna vitu vyangu vimeharibika hapo juu, kuna gari libeba vyungu sasa vimepasuka vyote. Nataka nikabebe mimi mwenyewe.
Ah, ile gari iliyodondoka mlimani pale.
Mayai yangu mle yalikuwepo mle. Yaani nimepata hasara kishenzi, kwa nataka nikafuate mimi mwenyewe na baskeli.
Aya. Sasa
Wewe fanya chako.
hamna shida. Lakini sio bei za spoko lakini.
Sijajua shilingi ngapi.
Moja 600 spoko.
Eh?
Spoko moja 600.
Basi fanya tu hivyo, hata nitakulipa 200 200 fresh.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 42 33. Hizi mwanangu spoko jumla ziko kama 82. Piga hesabu 6 6 hizi.
Piga hesabu mwenyewe. Mimi fundi watu na watu najua. Wewe si unazijua hizi baskeli. Nipe hesabu mwenyewe.
Ndio maana nimekwambia spoko hizi ziko 86.
Aha.
600 600 moja.
Inakuja shilingi.
Tukitoka hapo hii habu hii. Kama umeisikia inapogomba hivi. Umeisikia?
Hapa jumla inakuja 6,000 au?
Spoko moja 600, unasemaje 6,000 tena?
Wewe kurekebisha na panja huko fresh nini?
Kwanza nakurekebisha lakini bana hapo ziko 82 hizo spoko. Kwa wateja kama nyinyi wakati waelewe, eh?
Sawa, mimi nitalipia tu.
Halo, hapo ndo mnatengeneza baskeli?
Ndio kama na sio nyinyi.
Aha, sasa.
Uko unatembelea kwenye miba, ninaona miba mingi kweli yani.
Mimi mwenye kokoto tu mwanangu.
Fundi.
Eh.
Na hii ina nani? Ina gogo. Sasa mimi hapa fundi, hii baskeli yangu ilikuwa ina tatizo kidogo, naomba unisaidie kama unaweza kunirekebishia haraka haraka.
Kumbe
Hii baskeli tatizo lake, yani nikipanda, nikianza kuzungusha peda, tairi linazunguka. Yaani kwa mfano kama hapa nikianza kutembea, nikianza kutembelea, si unaona tairi linavyozunguka hivi? Kwa hiyo nilikuwa nataka uangalie namna ya kunisaidia ili tairi lisizunguke. Yaani niwe natembelea tairi bila kuzunguka.
Yaani isizunguke.
Yani niwe natembelea, yani baskeli iwe inatembea bila tairi kuzunguka. Umeona? Si unaona linavyozunguka hivi? Umeona? Sasa linachelewa kuna nini? Nitaka mrekebishie. Kama sijui nyinyi mafundi mnaweza mkarekebisha rekebisha huko, sijui iwe inatembea bila kuzunguka. Naomba nisaidie ndugu yangu.
Bila magonjwa mengine haya.
Ndio hivyo bwana, baskeli inauma.
Ona hii.
Unaona hadi la nyuma ili linazunguka hivyo hivyo. Maana yake anirekebishie yote yasiyo yanazunguka. Yaani baskeli inatembea bila tairi kuzunguka.
Yaani utaki fanyaje?
Isizunguke, isizunguke. Sasa mimi ninapozunguka hivyo inanikera, umeona?
Ah.
Inanikera inapozunguka hivyo.
Basi halo ndugu yangu wewe. Samahani mara moja, wani mrekebishie tatizo alafu taendelea kwa sawa.
Basi fresh.
Kwa nataka iwage tu hivi hivi, yani iwage.
Wage imeganda hivi, wage inatembea kwa imeganda. Sasa hapo umesema unatengeneza, nirekebishie ndugu yangu.
Ni sana kurekebishia.
Unapozungusha hivyo inaumia, unapozungusha hivyo inaumia.
Kwa utaki yani inakukera manake.
Inanikera, isiwe inazunguka.
Kwa hiyo umesema wewe hutaki inapozunguka hivi.
Inapozunguka hivyo inaumia. Yaani baskeli, subiri sasa unazungusha nini? Unapozungusha hivyo unaiumiza.
Kwa hiyo hivi hutaki kabisa.
Umeona? Sitaki, yani mimi nataka iwe inatembea, isizunguke, isizunguke.
Inatembea isizunguke. Ah.
Ndio ninavyotaka mimi.
Basi sawa.
Sasa wewe fundi, mbona unazungusha zungusha baskeli inaumia. Inaumia. Wewe chukua spana.
Kwa basi kwa nichukue na nispana hapo ili tuje tunani turekebishe, wewe unatembea ni wewe sio inazunguka.
Sawa sawa.
Kwa nichukue kifaa basi.
Unataka kuchukua spana?
Eh.
Sasa spana unanisumbua kwa kweli. Yaani bila kuna nini?